Bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania na Mega Media Updates? As we remember kwamba mwezi March mwaka huu 2025 WhatsApp walileta mfumo wa kutuma status unaunganisha na nyimbo, muziki au ngoma ambayo wewe utakuwa umeipenda. As we know kwamba WhatsApp Business na WhatsApp ambayo tunaijua au tunaiita kama WhatsApp ya kawaida zilikuwa zina utofauti kidogo. Means WhatsApp Business ilikuwa ina zile nyimbo ambazo wao wamezipendekeza wenyewe WhatsApp, lakini WhatsApp ya kawaida ilikuwa na nyimbo za aina zote, means za Kiswahili, za Kichina, za Kihindi na nyimbo yoyote ambayo ulikuwa unaitaka basi ulikuwa unaweza kuitumia au unaweza kuitafuta kwenye hiyo WhatsApp ya kawaida. Lakini siku ya leo, the first minute, the first second of Tuesday, tarehe 13 mwezi Mei 2025, na maanisha Jumanne hii ambayo tupo right now this time around, WhatsApp wameondoa huo mfumo, na si WhatsApp Business tu, lakini pia ni WhatsApp za aina zote. Hakuna mfumo tena wa kutuma status huku unaweza kuunganisha na nyimbo. So kama unatuma status basi means kwamba unaenda na muziki wako au sound yako au sauti yako mwenyewe kutoka kwenye faili lako. Lakini WhatsApp zote WhatsApp hawajaweka au wameondoa huo mfumo wa kuweka picha, video na nyimbo. Unaweza ukaunganisha nyimbo zako mwenyewe ambazo umekuja nazo mwenyewe, lakini ule mfumo ambao uliletwa March kipindi hiki au muda huu hauwezi kukuta tena kwenye WhatsApp. So sababu zimekuwa nyingi sana za kuondoa huo mfumo wa nyimbo kwenye status, lakini sehemu ya kugusa, I mean sehemu ya music bado ipo, lakini huwezi kukuta nyimbo yoyote. Malalamiko yanaweza yakawa mengi sana au yamekuwa mengi sana, watu wakilalamika kwa nini wameutoa huo mfumo na wakati waliurejesha. Hiko ni kipindi tu cha marekebisho au tunasema ni ukarabati kwa lugha ya kawaida kabisa, kwamba inawezekana huo mfumo ukaondoka kabisa au ukarudishwa tena, na kama ukirudishwa basi lazima utakuwa na mabadiliko, pengine wata limit nyimbo za kuweka au muziki wa kuweka huko status, au basi wanaweza wakaongeza hata muda. Unajua status ilikuwa inabidi iwe na sekunde 15 tu, na kama tunavyojua WhatsApp inafanyiwa marekebisho kila muda ambao unawezekana. Inaweza kuwa ni muda mfupi au muda mrefu, lakini mara nyingi WhatsApp imekuwa ikifanyiwa marekebisho, I mean new version inakuja ya siku baada ya siku, so means kwamba hata hapo pia version mpya inasubiriwa kuja, ndio maana mifumo inaweza ikawa inabadilika kwa muda mfupi. So muziki unaweza ukawepo au unaweza ukaondolewa tena. So mambo yamekaa kama hivyo. Mwanaharakati mwenzangu. So bwana, this is Mega Media Tanzania. You never know what is next, so you have to subscribe, like and comment, lakini pia ukishare utakuwa umecheza kama Pele mtu wangu. This is Mega Media Tanzania, ni Mega Media Updates. Mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania, the king of vibe, mfalme mizuka, Iringa finest, Uheheni ndio nyumbani.